Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ndugu zangu wale ambao wanafuatilia madarasa mbalimbali katika chaneli yetu hii, leo ningependa nizungumzie maajabu ya mti ambao unaitwa mti wa mbaazi. Na nikizungumza mti wa mbaazi, wengi wanaujua na mwingine anajua ni mti ambao ni kwa ajili tu ya kula mbaazi. Lakini nikwambie leo, nikupe siri, mbaazi una majina mengi sana. Mmoja katika mti ambao wenye majina mengi, mbaazi una majina mengi. Moja katika majina yake, mbaazi unaitwa mfichua siri. Mfichua siri. Ukisikia mti ambao ni mfichua siri, ni mti wa mbaazi. Lakini pia mbaazi huwa unaitwa mama wa miti. Wengine wanauita bibi wa miti. Wengine huwa wanauita karubalaza. Lakini wengine ndio tunauita mbaazi. Huu mti wa mbaazi huu unaitwa mfichua siri. Kwa nini? Ni mti ambao unaweza ukajua siri nyingi sana kwa kupitia mti wa mbaazi. Na haya mambo ambayo tunaambiana hapa ni mambo ambayo sio ya kubahatisha. Ni mambo ambayo tunaona baada ya kujua maarifa yake, ili wewe uweze kujua na kupunguza kasi ya watu wenye kufanya hivyo, ili wale wabaya wanaofanya hivyo wakijua watu wameshajulishwa, kwa maana ukifanya kitu fulani utawajua, watapunguza kasi ya kufanya matatizo. Sasa mti wa mbaazi ndio mti ambao huwa mashetani kwanza wanapenda sana, hususan kuna shetani mmoja mwenye kupenda kuvaa nguo nyeusi, huwa saa 12 ya jioni anakaa katika mti wa mbaazi mpaka saa 12 ya asubuhi. Shetani huyu huwa anapenda kula vyakula vyenye asili asili, kama vile ugali wa mtama au pamoja na vitu vile vya asili asili. Lakini huyu shetani huyu ni shetani ambaye ana matatizo na yeye mengi sana, lakini sitaki kuchambua matatizo yake. Nataka tu nikueleze kuna siri gani katika mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi tunaweza tukasema ndiyo benki ya kuhifadhi watu wabaya, sehemu zao za ubaya, uchawi wao huwa wanapenda kuhifadhi katika mti wa mbaazi, wanaona ndio sehemu salama. Huo ni mti wa mbaazi. Lakini pia mti wa mbaazi ndio uwanja wa ndege wa wachawi katika baadhi ya maeneo. Yaani ule mchawi anapotaka kutua na ndege yake ile tii, basi sehemu anaweza kutua ni katika mti wa mbaazi, ndio anaona ni sehemu salama. Huo ni mbaazi. Bado tuko kwenye mbaazi hapo. Na mti wa mbaazi wako wanaouita kuwa ndio mti mkuu. Narudia tena, japo kuna mti mwingine unaitwa mti mkuu, lakini huu mbaazi ndio waitwa mti mkuu. Na kwa nini mbaazi unaitwa mti mkuu? Mbaazi ni mti ambao wenye siri kubwa sana, unafichua siri nyingi sana. Lakini leo nitakutajia chache zile ambazo nitakazowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuzitaja. Lakini wakati tunayasema haya, mwingine anaweza akashangaa sana, vipi tena ustadhi anataja habari za miti? Ndugu yangu we, lazima uelewe kuna ilmu ya miti. Elimu hii ya miti na watu wanatakiwa waijue, alafu kisha waitumie katika njia sahihi ya kisheria. Hapo nielewe vizuri. Kwa hivyo katika upande wa mti huu ambao wa mbaazi au mfichua siri, mti wa mbaazi kama utauchukua mti wa mbaazi, chukua majani yake. Baada ya kuchukua majani yake, yasomee dua ambalo wewe utakaloliweza. Sawa sawa, somea dua tena, chukua hata majani hata 28 au 21, somea kila jani moja dua. Au unaweza ukachukua hata majani mengi.
Kama sehemu yako ni kubwa, chukua majani mengi hata bila idadi, alafu yasomee dua yale majani, yaponde. Baada ya kuyaponda, changanya na chumvi kidogo, weka katika maji, mwagia katika eneo lako la nyumba yako, biashara yako. Akija mwanga ataanguka au ataganda. Huo ni mti wa mbaazi. Na kueleza hii haina kubahatisha, fanya uone. Na mti huu wa mbaazi huu ni mti ambao yawezekana kuna mwingine amelogwa sana katika maisha yake, amelogwa kiasi ambacho amelogeka, ameshatembea kwa waganga wengi, ashatembea sehemu nyingi, ashapata tabu sana. Moja katika njia nyepesi, hebu chukua majani ya mbaazi, yaponde, weka kwenye maji, tia nia yako kwamba leo naondoa mabalaa yote niliyofanyiwa, kisha koga yale maji. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea mabalaa katika mwili wako. Huo ni mti wa mbaazi. Bado niko hapo kwenye mbaazi. Huu mti wa mbaazi huu mti wa mbaazi, kuna mwingine anatamani sana kupendwa katika jamii, anatamani sana kukubalika katika jamii, anatamani sana kupanda cheo katika kazi zake. Tafuta mbaazi ambao wenye kutoa matunda, mbaazi ambao wenye kutoa, yani wenye kutoa maua, ule ambao unaotoa maua, sawa eh? Maua, nieleweke vizuri hapo. Ule ambao umeanza kutoa maua, chukua ule mti ule, alafu ukwangue, sawa eh? Ukishakwangua yale ambayo utakaokwangua katika ule mti wa mbaazi ule, alafu hebu yakaushe vizuri. Ukishakausha tumia ile, ndugu yangu, utaona maajabu ya kukubalika na kupendwa na kupanda vyeo. Huo ni mti wa mbaazi. Lakini bado niko katika mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi, mti wa mbaazi, kuna muda fulani hapo kidogo nielewe vizuri. Kuna muda fulani mti wa mbaazi ukichukua majani yake pap, ukayafunga katika mkono namna hii, unaweza ukaona vitu vingi sana mpaka mchawi. Lakini hii sifafanui kwa leo unafanyaje fanyaje, ila bado nipo katika mti wa mbaazi. Mti huu wa mbaazi ni mti ambao kama kuna mtu amelogwa upande wa kina mama, anaweza akalogwa, anaona siku zote anatumika. Mwingine akitaka kufanya tendo la ndoa na mumewe, basi ndo pale pale anaanza kuona siku zake. Mwingine miezi mitatu mfululizo anaona siku zake, kalogwa uchawi wa namna hiyo. Ndugu yangu, chukua mzizi wa mbaazi, chemsha, changanya kidogo na majani ya mbaazi, majani yake chemsha, kisha kunywa siku tatu. Kwa uwezo wa Allah, tatizo lako litakuwa ni historia. Huo ni mti wa mbaazi. Bado tuko kwenye mbaazi hapo. Lakini mti wa mbaazi pia vile vile ndio mti ambao unaweza ukafanya maarifa fulani katika nyumba yako, mchawi akija anachezea bakola. Kama ushawahi kusikia, kuna watu ambaye wanaweka mazindiko ya nyumba yao ya kupiga wachawi. Basi moja katika njia zake inatumika njia ya mti wa mbaazi. Unafanyaje? Ila leo sitotaja unafanyaje fanyaje katika zindiko la kumpiga bakola mchawi, ila hapo bado tuko katika mti wa mbaazi. Lakini mti wa mbaazi pia vile vile unatoa uchawi tumboni. Umelishwa uchawi, unapokunywa mbaazi ule uchawi unakuwa unakosa nguvu. Hiyo ni siri ya mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi majani yake ukayaponda ukawa unakoga, pia vile vile yanaondoa nuksi. Huo ni mbaazi. Lakini pia vile vile mbaazi ni mtu ambaye mwenye tatizo la kigugumizi. Mzizi wa mbaazi, mtoto na kigugumizi, anaongea kwa kigugumizi mtoto. Hebu chukulie mzizi wa mbaazi, chemsha, alafu anywe. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuondoshea tatizo hilo. Lakini pia vile vile mbaazi kwa wale wafanya biashara, wanaofanya biashara, anatamani wateja waje wengi kwenye biashara yake. Hebu chukua majani 28 sawa na idadi ya herufi za abjadi 28. Baada ya kuchukua ya majani 28 ya mti wa mbaazi, kisha unaweza ukaandika kuna kitu kinaitwa barhatihin karirin tatirihin mpaka mwisho.
Sawa? Kwa wale wasiofahamu wakinipigia simu nitawafahamisha. Ni baada ya kuandika, kisha pia vile vile unatafuta kuna kitu kinaitwa ambari. Ukiipata hii ambari ambayo ni ambari nyeupe, sawa eh? Yale majani wakati utayaanika yatakuwa yamekauka, unayatwanga na kwa unga, ambari nao unaisaga na kwa unga, unachanganya. Kisha unga huu unatumia we mwenyewe kukoga, na pia vile vile unatumia kuchoma katika sehemu ya biashara yako. Utashangaa watu watakavyojaa wengi katika biashara hiyo. Tunapeana faida hizi kwa ajili ya kutaraji tu fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunaposema mti wa mbaazi ni mti ambao ni wachawi wanautumia kuleta matatizo katika jamii, tena wanautumia kweli kweli, wanautumia sana mbaazi, wanatumia kulogea sana, lakini mbaazi ni tiba kubwa sana. Sasa mimi sikuelekezi vile wanavyofanya watu wabaya, tunawaachia wao na babalaa yao, sababu washachagua njia ya kwenda motoni. Ila ninakueleza tu namna ya maajabu yake ya wewe kuweza kupata faida, kujitibia, kujiondoshea matatizo kwa kupitia mti wa mbaazi. Maajabu ya mti wa mbaazi. Kaa usiku chini ya mti wa mbaazi. Kaa usiku chini ya mti wa mbaazi. Akipita mwanga unamuona live. Huo ni mti wa mbaazi. Kama unajiamini, kaa chini ya mti wako wa mbaazi wa nyumbani kwako, alafu utakuja kutuambia. Na usije ukajifanya we muoga, ukajifanya we una ngangari, mimi naweza, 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 alafu kumbe muoga. Unaona bwana, unafanya pap, katokea huyo, unaanza kupiga makelele, unakufa chini ya mti wa mbaazi, watu watakukuta tayari umeshajifia. Hapana, kama muoga, achana na habari hii ya kumuona mchawi, achana nayo kabisa. Sawa sawa, eh? Kama muoga wewe tu utumie katika njia ya kinga ya mwili wako. Kuna taratibu za kinga ya mwili kwa kupitia mti wa mbaazi. Lakini pia vile vile tunapozungumzia mbaazi, pia vile vile unafungua vifungo vya kichawi. Mti wa mbaazi unafungua vifungo vya kichawi, mti wa mbaazi. Na mbaazi ni mti ambao Mwenyezi Mungu kaujalia maajabu ya aina yake. Mzizi wa mbaazi, miti mingi mizizi yake inapokwenda chini alafu inakwenda namna hii, sawa, miti mingi. Lakini mzizi wa mbaazi unakwenda hivi, alafu kule chini inakutana. Baadhi ya wataalamu wanatueleza namna hiyo, yaani mzizi wa mbaazi inakwenda alafu kule chini inakutana ile mizizi. Hiyo ni mti wa mbaazi. Mbaazi ni mvuto, na pia vile vile mbaazi una habari nyingi tena sana sana sana. Leo nimeona nikueleze katika habari za mbaazi, hii ni sehemu ya kwanza. Lakini Mwenyezi Mungu akinijalia afya na uzima na uhai, nitakueleza tena sehemu ya pili katika maajabu ya mti wa mbaazi. Lakini tosheka tu kwamba mbaazi unaweza ukamgandisha mchawi, akaja nyumbani kwako akaganda kabisa, akashindwa kutoka. Huo ni mbaazi. Lakini mmoja katika njia ya kumgandisha, somea dua, sawa eh? Na hii unaweza kama hata dua hujui kusoma, wewe ponda ponda tu yale majani vizuri. Baada ya kuponda, unaona bwana, alafu wewe changanya na chumvi kidogo, mwagia ndani kwako. Kama kuna mwanga ndani, kama kuna mchawi ndani kwako anaishi humo, hawezi kutoka kwenda nje kuwanga, na mchawi aliyekuwa nje hawezi kuingia ndani kuja kuwanga. Akijifanya yeye ni mtaalamu zaidi, professional, sawa sawa eh? Akijifanya ndio profesa zaidi wa uchawi, akasema mimi leo naingia humo, akaingia, basi huyo ndugu yangu atoki. Wewe utamkuta tu. Huo ni maajabu ya mti wa mbaazi. Sasa ndugu yangu, mwingine ukiyasema haya kwa sababu umempa faida kwa njia nyepesi, anachukulia ni maneno ambayo tunaongea kwa ajili ya kujifurahisha. Hapana, wakati tunaongea haya tunajua kwamba hapa tulipo, mkono wa kulia na mkono wa kushoto kuna malaika wanaandika tunaoyasema. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atidun. Tunafahamu kila tunachokizungumza wako malaika ambao wenye kuandika matendo yetu. Kwa hivyo tunapeana hizi faida za kiilmu ili watu waweze kujua. Mbaazi una mambo mengi. Sasa kwa yule ambaye ile atakayehitajia labda kinga ya bakola ya kumpiga mchawi bakola, Sawa sawa, hii ina utaratibu maalumu na tunaoitoa huduma hiyo ofisini. Alhamdulillah, ofisini ndio huduma hiyo inapatikana. Lakini tu mbaazi ni mti ambao una maajabu makubwa sana sana sana, na baadhi ya maajabu yake ni mazito. Vile vijiti tu vyenyewe vya mbaazi, vile vijiti peke yake, kata tu mbaazi, vijiti vijiti vile, subhanallah, vina habari kubwa na ina miujiza mikubwa sana. Lakini nini kilichokuwepo? Ni Mungu mwenyewe ndio kaweka maajabu hayo, sio binadamu. Ni Mungu mwenyewe ndio kaweka vitu hivyo katika mti wa mbaazi, sawa sawa, ili watu tuutumie katika njia nzuri na tusiutumie katika njia za kishirikina. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na jambo la kishirikina na atupambe na tabia zilizokuwa njema za kufata sheria yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, kwa yule atakayetamani kunipigia kwa maoni au ana matatizo mbalimbali akahitajia msaada, aidha yuko ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, maana yake ukahitajia msaada wa dua, tunatoa huduma ya dua kwa watu waliokuwepo sehemu yoyote duniani, hata nje ya nchi na ndani ya nchi na maeneo mbalimbali, lakini kwa utaratibu maalum. Namba za simu za kunipigia ni kama ifuatavyo: ni 0716 44 77 27 au 0762 66 40 94. Kwa waliokuwa nje utaanza na kodi namba, maana yake plus 255 716 44 77 27 au plus 255 762 66 494. Ni mimi ndugu yako Maalim Suleimani Ngusura. Habari hizi za mbaazi ni sehemu ya kwanza. Isubirie sehemu ya pili, ina mambo mazuri zaidi kuliko sehemu ya kwanza. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.